Wa kizamani ambaye anapenda aletewe mipira ascore.
Mshambuliaji wa kizamani yukoje?
Yeah, ni mshambuliaji ambaye anasimama kama msumari wa kenchi. Yaani yeye anasubiri aletewe ndo afunge. Tushatoka huko sisi.
Sio ashuke chini kuchukua mali.
Tushatoka sisi huko. Dube hata kama akisema ashuke chini kuchukua mali, bado mishe zake hazina tija nyingi za uoga. Sijajua kwa sababu ya anka zake au vipi. Unaona kabisa hana uwezo wa kukuofa kitu ambacho ni bora ambacho anaweza kakupa Clement. Unaona kabisa ni vitu viwili tofauti. Sawa? Na ndio maana utakuja kuona hata kwenye game ya Simba na Yanga. Simba walikuja na approach ya kujilinda na kuheshimu sana Young Africans. Lakini uliona kuna baadhi ya maeneo yalikosa watu sahihi wa kuifanya Yanga itembee katika eneo kubwa. Young Africans ukiwaangalia kama ataanza na Dube, unakuja kumuona mtu kama Max Nzengeli mpia ndo anatembea eneo kubwa sana la uwanja. Sasa akiwa na mtu kama Clement, unaona timu inapata balance bora zaidi, au na huyu Musonda. Huyu Musonda kocha Gamondi anamchukulia poa sana. Lakini binafsi ninavyoona ni moja kati ya wachezaji ambao hata kama hatakusaidia kufunga, lakini ni mtu ambaye ana uwezo bora zaidi wa kuingia kwenye mapambano muda wowote. Yaani anaweza kakofa kwenye eneo lolote lile. Huyu Musonda naye mchukulia poa. Na akiondoka huyu haya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii ni shida.
Dube ana uwezo wa kumpunguza mchezaji mmoja mmoja, si ndio? 1v1.
Anaweza kakofa hicho kitu, lakini sio katika muda wote. Bado ni mshambuliaji ambaye anasubiri aletewe na score. Ndio maana nikasema huu ni mshambuliaji wa kizamani. Yaani anasema kama msumari wa kenchi ndio wake na Meddie Kagere hawa sasa hawa. Kwamba niletee mimi ni score. Hapana, bado Young Africans imekosa mshambuliaji halisi wakati kama Mwamba Fiston Kalala Mayele ambaye unaona ana uwezo wa kudipu akaja chini akachukua mpira na akaondoka na msitu wa watu au kuunyang'anya mpira ikawa ni kazi kwake. Lakini Dube ukigusa tu hamna kitu. Hamna kitu. Mimi nishasema Dube ni mshambuliaji wa kawaida. Dube ni mshambuliaji wa kawaida. Ndio maana nikasema yule Leonel Ateba hata kama na ana ubora fulani, yani ni bora Leonel Ateba kuliko Dube. Utaki baki na Dube wako, lakini ukweli ndio huo. Leonel Ateba umtupia Young Africans kwa namna ambavyo mikimbio yake aliyokuwa nayo, uwezo bora wa kuuficha mpira kama striker, unaona kabisa Leonel Ateba ni bora kuliko washambuliaji halisi wa Young Africa.
Kwa namna ambavyo ulitazama mchezo baada ya sabu ya Clement Mzize kuingizwa ndani na Dube akaenda bench, uliona kuna mabadiliko yaliongezeka kwenye safu ya ushambuliaji Young Africans?
Yes, kwa asilimia kubwa, kwa asilimia kubwa, na si mechi ya kwanza tu. Utaona katika mechi iliyopita ya Singida, unaona anakwenda kutoka Chama, anakwenda kutoka Dube, anaingia Maxi pamoja na Clement. Unaona timu imeongeza spidi katika eneo la kati, imeongeza spidi katika eneo la pembeni. Ni kwa nini? Ni namna ambavyo staili ya wale wachezaji wana uwezo bora wa kukimbia eneo kubwa. Sasa ukiwachanganya na Musonda, nawaambia ni kweli, hii Yanga kocha huyu Miguel Gamondi angemwamini Musonda kama ni striker, huyu Clement hata kama akitokea pembeni, si ndio? Ninawaambia ni kweli, kama mchezaji ana score kwenye timu ya taifa ya Zambia na anafanya vizuri, hajashindwa Yanga Afrika, sio kweli. Huyu kocha Gamondi asipojiangalia kwa namna ambavyo ninavyoiona hii hali, kwa sababu hapa sasa hivi Yanga wanamchungulia, una kila kitu, unakosa nini? Yaani Yanga leo tokee nakosa ubingwa nafasi ya pili, kocha Gamondi abaki.
Kwa nini?
Haiwezekani, una kila kitu she. Yanga ni timu ambayo ina wachezaji bora nchi hii. Yaani ukiinua mtu mtu, akitoka mtu mtu, unafelije?
Hebu tupe mapungufu matatu kwa namna ambavyo uliona approach ya Gamondi kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho.
Approach ya kwanza ambayo niliona mimi ni kwenye selection squad yake kwenye game. Sikutamani kuona mtu kama Musonda kuanzia bench, sikutamani kuona mtu kama Pacome Zouzoua, Clement Mzize. Yaani bado mimi ni mtu ambaye siamini uwezo wa Dube tangu yuko Azam FC. Ni mshambuliaji wa kawaida. Mshambuliaji pekee ambaye alipita Azam FC ambaye alikuwa ni wa moto Kipre Junior. Alikuwa nani huyu? Alikuwa ni Cheche.
Kipre Cheche.
Yes, mshambuliaji halisi. Cheche ndiye alikuwa mtu wa maana pale ndani ya Azam FC. Tangu amemkosa mtu yule nitajie. Wamekuja kina Mbombo, wamekuja si kina nani, hakuna kitu. Kuna mmoja alikuja na plasta kichwa kizima, hatujui katoka potelea wapi, yule Mkongomani. Dube bado bora yake ni wa kawaida sana ndani ya Young Africans. Na yule mchezaji ambaye amekwenda Young Africans kwenda kujifunza, sio kuipa Young Africans kitu, ndio maana mpaka dakika hii anakosa. Hata kama Young Africans inapata half chance, haimaanishi kwamba uwezo kuscore wewe kama mshambuliaji halisi, maanake huna uwezo wa kunusa hatari. Mikimbio wakati timu inashambulia ukasimame wapi? Ni changamoto iliyokuwa nayo Dube, uwezo kunielewa. Lakini mpaka dakika hii mechi ya 9 hana goli.
Kuna wakati timu inapitia mazingira magumu kiasi kwamba kupata matokeo inabidi sasa uwezo binafsi wa mchezaji uamue mechi. Tumeshuhudia kwenye mchezo wa Simba dhidi ya alicheza aliyoshinda juzi na Mashujaa bao 1-0. Uwezo binafsi wa Steven Desse Mukwala ukawapatia Simba alama 3. Kwa hiyo kwa Dube anahitaji kuongeza hicho kitu.
Ya, nadhani anastahili, anahitajika kuongeza hicho kitu kwa sababu bado hujaiona kwamba Dube amekwenda kuamua game sasa. Kwamba ametoka zake kule yule yule anaenda kuamua, yani amedhamira anakwenda kuamua. Unaona kabisa hicho kitu hana. Ni mshambuliaji wa daraja la kawaida, lakini haimaanishi kwamba hawezi kuscore. Daraja lake ni la kawaida. Dube mpaka dakika hii ukimwangalia ni kama Young Africans ishampalia. Yaani iko hapa inampalia Young Africans Dube. Anashindwa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Ndio maana nikasema huyu Leonel Ateba umtie Yanga pale. Shea anakwenda kuscore magoli.
Yeye anadai kwamba kila inapokaribia mechi anaanza kuumwa kichwa.
Sasa hayo mimi sijui kama ilikuwa anaumwa kichwa au ni anaanza kutupanga tu. Sitaki kuamini mimi kwenye hayo mambo kwa sababu sio mtaalamu, lakini kama ameanza kuleta visingizio, atafuta vya pa kujifichia. Nadhani Young Africans uongozi huko makini utajua nini cha kufanya. Unaelewa vizuri. Yaani kama unaumwa kichwa sawa, kwa hiyo sisi tufanyaje? Mimi siamini katika hilo.
Okay, chuma cha Mjerumani umezungumzia mapungufu yao na ubora wao ulikuwa wapi?
Yeah, Young Africans haija drop. Young Africans bado ni timu bora katika soka la Tanzania. Na ni mapema kusema kwamba Yanga haiwezi kuchukua ubingwa msimu huu. Hilo kwangu nalikataa kwa herufi kubwa. Hii Yanga hii kwa namna ambavyo ninavyoitazama kuna timu za kuja kupasuka hapa. Hatutokuja kuamini hiki tunachokiona kwa hivi sasa. Ndio maana waambieni tu kweli kwamba hii timu haija drop, lakini opponent wamejua ubora wa Yanga. Kwa wanapokuja kukutana na Young Africans wanajifunga kweli kweli msuli, wanasema kwamba hapa lazima tuwape nafasi chache au wakati mgumu wa kupata nafasi, lakini Yanga haija drop bado. Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Young Africans imepotea. Na ukitaka ujue kwamba Yanga ni kubwa, Yanga ni bora, tazama Yanga imefungwa mechi. Kwa msimu uliopita Young Africans ilifungwa mechi mbili, si ndio? Lakini tangu kufungwa mechi mbili pale ukiangalia mwenendo wake kupata matokeo chanya ni bora zaidi mpaka ambapo imekuja kufungwa hapo jana. Na ukitaka ujue Yanga ni bora, tazama Yanga imefungwa sherehe nchi nzima. Maana yake ni ukubwa wa Yanga Afrika sasa. Huo ni ukubwa wa Yanga. Yaani mtu anatamani Yanga ifungwe sasa, Yanga ifungwe. Sikatai ni sehemu ya mchezo, lakini huu ni ukubwa wa Young Africans. Kwamba unaona kabisa Yanga inafungwa ndio kwanza mechi ya 9, sherehe nchi nzima. Anguko la soka hilo. Hili ni yaani ni anguko la soka.
Kuna watu wanatamani kunywa supu na wao.
Yaani Yanga inafungwa na sherekea. Mbona Mashujaa imefungwa? Sawa, Yanga imeifunga Simba, wamesherehekea.
Yamedondosha alama.
Umeona
Wanaosherehekea ni kwamba zile alama ambazo watu wengi walikuwa na kila siku walikuwa wakiomba kwamba ni lini Yanga atafungwa. Sasa simefika kilele, ni kama vile mtu ambaye anakuta ana hamu sana ya kuingia kwenye ndoa. Sasa siku ya sherehe lazima awe na furaha.
na mimi ndio maana nauliza, ukisema Yanga ni lini itafungwa? Msimu uliopita Yanga inachukua ubingwa, haikufungwa.
Alifungwa mechi moja nakumbuka na Azam pia. Ni miongoni
Alifungwa na Azam, alifungwa na IF wakati ule, si ndio?
yeah, ndio.
Haya, sasa kipi kigeni? Ndio maana nikasema ni ishu ya kawaida sana. Yaani ukishaona watu wanakwenda kufurahia vitu vya hovyo kama hivi, maana hili ni anguko katika soka la Tanzania. Kwa sababu gani? Haya, Yanga kama imefungwa kwenye mechi ya 9, kwani ubingwa kachukua Azam? Hapana, Azam waliwin game, waliwin match. Ninaipongeza sana Azam FC. Mpango kazi wao uliwini.
Pamoja na Yanga kuwa pungufu bado walionekana kumiliki mchezo mbele ya Azam ambao walikuwa wametimia.
Ya, ndio maana yake ubora wa Yanga sasa. Unaona timu imefungwa, timu ina mchezaji pungufu, lakini haijarudi nyuma. Kwa maana kwamba kubutua tu papa, hapana. Wanarudi kucheza mpira. Ni ubora na daraja la wachezaji wa Young Africans. Hautonielewa. Unaweza kusema AMBOKILE wewe uko upande fulani. Mimi ninachokuelekeza ni hicho kwamba Young Africans inacheza na timu ambayo ishachukua game, ishachukua mechi, haijarudi nyuma na ina mchezaji mmoja pungufu. Maana yake nini? Ni ubora wa Yanga Afrika.
Bado mpinzani anapoteza muda.
Na bado mpinzani anapoteza muda. Tazama, bora unanisaidia wewe mwenyewe kwamba unaona Azam iko full mkoko, hakuna mchezaji ambaye amepungua. Azam inapoteza muda kwa Yanga ambayo ina wachezaji pungufu. Maana yake nini? Ni ubora wale kwa nao. Yeah.
Mbinu za Gamondi zimekutana na za Rachid Taoussi. Kocha wa Azam alizungumza vyema kwamba anaifahamu vyema Young Africans, wamewasoma kupitia video analysis wa Azam, lakini pia anamfahamu vyema Miguel Gamondi. Sasa mimi naona Gamondi kwenye approach ya defender wake aliamua kuanza na Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Baka ambaye alichukua kadi nyekundu, lakini na Chadrack Boka. Kwani kulikuwa kuna ulazima gani Gamondi kuanza na mabeki wake wote wakati badala ya kumwanzisha walau furubeki mmoja pembeni ili acheze na mabeki wawili?
Yeah, kubwa ambayo nimeliona ni namna ambavyo kocha Gamondi alijua ubora wa Azam katika maeneo mbalimbali, akaona kabisa kwamba ili kutengeneza balance sawa lazima aanze na approach ya mabeki wa aina ile. Sawa, ndo mabeki wa Yanga lazima aanze nao. Aliwapa heshima kubwa Azam, akiamini kabisa Azam pia kuna baadhi ya maeneo ni bora, na hii ni dabi inahitaji nidhamu ya hali ya juu, na ndio maana kama ameingia na approach ile, licha kuwa ilimgharimu kwa maana ya kwamba kwa kosa ambalo lilifanya Ibra Baka. Sawa. Na kitu kingine ambacho kiona ni kwamba kumbuka Young Africans imezurura katika maeneo mengi sana. Utaitazama Yanga ambayo imetoka Zanzibar, imeenda Arusha, imekuja kucheza na Azam. Azam ambayo ilikuwa imerelax, imelea miguu kambini, imetulia na isubiri tu Yanga Africa.
Na bado amewafuata nyumbani.
Sawa, yeah, imesubiri tu Young Africans. Na bado hapa kucheza kule kwao, si ndio? Licha kwa wao walikuwa ni wageni. Naona kabisa issue ya fatigue inaweza ikawa imegharimu Young Africans, licha ya kuwa sambamba na hayo yote, lakini si kana kwamba Yanga ilicheza vibaya, hapana, ila Azam ilikuwa bora kwa sababu ili win game na ikawin match, na ndicho ambacho kimetokea. Na wapa heshima Azam FC katika kile ambacho wamekifanya jana. Young Africans iliingia kwenye mfumo wa Azam. Yanga jana imeingia kwenye mfumo wa Azam na ikapasuka safi kabisa. Mimi sikuona longolongo wala malalamiko aina yoyote, safi. Na hapo pia ni kwamba Azam yenyewe nayo imenyimwa mpaka penalti. Yamkini kwa nazungumza lugha nyingine hapa. Jana Yanga amna ilikuwa nakula goli mbili mtungi fresh kabisa. Yeah.
Ile ilikuwa ni clear penalty.
Ilikuwa ni clear penalty jana. Arajiga Mohamed alipitiwa kwa maana ya kwamba ilikuwa na deserve kadi ya njano kwa Mudathiri haya na kuweza kuipa Azam FC penalty clear kabisa. Ile ilikuwa ni penalty, sitaki kumung'unya maneno hata kidogo. Mwamuzi jana ameibeba Yanga kwa kuinyima penalty Azam sahihi kabisa.
Na tukio la kadi nyekundu lenyewe unalizungumzia vipi?
Tukio la kadi nyekundu ilikuwa ni sahihi kuweza kutoa kadi nyekundu kwa maana kwamba kwa shinikizo la Ibra Baka kwa Saduni alideserve kuweza kupata ile kadi, na si vile wanavyozani watu kwamba hakuwa mtu wa mwisho kwani kampa kadi. No, iliangaliwa anafanya nini, ndicho kilichotazamwa. Anashinikiza mtu asiende kwenye 18 yard, sawa. Na ukiangalia alishaachwa, anamshinikiza mtu kumshika, sawa. Sio kama alikuwa beki wa mwisho ndio maana kala kadi. Na ndio maana hujasikia manunguniko kwa Yanga Afrika, na ndio maana hujasikia, si ndio? Kwa maana gani? Ile ilikuwa ni clear red card ambayo alideserve kuweza kuipata Ibra Baka,
Vipi, kulikuwa kuna maamuzi mengine ambayo huenda Ibrahim Abdullah Baka angeweza kuchukua kwa ajili ya kumkabili Nasr Saduni ambaye alikuwa anaelekea kuwafunga?
kwa sababu lazima ufahamu ubora wa Saduni aliyokuwa nao msimu huu. Ni mchezaji mwenye speed, ni mchezaji mwenye nguvu, sawa. Ibra Baka na speed naye na nguvu katika eneo lile, binafsi naona kabisa alikuwa hana namna, yani mwenyewe kwanza kujua kama ingetoka kadi nyekundu, licha kuwa alikuwa yuko tayari, yani ni kama mfia timu, lakini tukio ambalo amelifanya likamgharimu. Kwa sababu gani? Ya mazingira ya eneo. Sitaki kuamini kwamba angemshinikiza katikati angepata kadi nyekundu, hapana. Ila kulingana kwenye mwezi mchanga pale anakwenda kamshinikiza, hapana. Ile ni kadi nyekundu clear kabisa. Mbona tumeona wengi wameshikwa katikati, zimetoka kadi nyekundu au njano? Hamna. Au akatoka kadi ya njano kulingana na mazingira. Sawa, umefanya nini? Umeshinikiza vipi? Lakini katika eneo lile Ibra Baka alikuwa na deserve kula kadi nyekundu, na mimi katika eneo lile nampongeza mwamuzi namba 1 nchini Tanzania, Mohamed Arajiga ambaye alifanya maamuzi ambayo ni bora zaidi, licha kuwa naye aliingiliwa na mistake ya kutoa hapa Azam FC penalty ambayo ilikuwa ni clear kabisa.
Tukio kama lile lilitokea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africans. Sikumbuki mwamuzi alikuwa nani, kama sio Ahmed Arajiga ni Ramadhani Kayoko. Alikuwa Kayoko, si ndio? Yeah, alikuwa Ramadhani Kayoko. Akatoa kadi ya njano kwa Abdulrazak Hamza baada ya kumvuta Prince Mpumelelo Dube.
Yeah, ni kweli, ni ndio maana nikazungumza wazi kwamba tuna changamoto ya waamuzi wetu. Hamza alikuwa anastahili kula kadi kwenda katika benchi kabisa, lakini mwamuzi Sijajua nini ambacho alikuweza kukifanya. Nadhani Arajiga ametoa funzo kwa waamuzi wenzake. Hatuyasemi mazuri ya kwake kwa maana kwamba avimbe kichwa, hapana. Ila anachokifanya ni bora, na usione anachukua tuzo kila siku. Na nizungumze wazi, Mohamed Arajiga atachukua tuzo sana, kwa sababu ni mwamuzi ambaye kwenye kila game anajitambulisha kwamba yeye ni mwamuzi, wachezaji wajue kwamba mwamuzi yuko ndani, tofauti na waamuzi wengine. Kuna waamuzi wengine mpaka wanakaba roba.